Anasema kwenye Zaburi ya 27 ule mstari wa 4, nitakaa nyumbani mwako, nitafakari hekaluni mwako. Maanake na mimi Mungu nipe neema ya kutafakari nyumbani mwako, ya kutafakari hekaluni mwako, nijue Mungu utakayoniambia kwenye hii dunia iliyooza, nijue Mungu utakayonifundisha kwenye huu wakati ulioharibika, nijue Mungu utakaoniongoza kwenye hii dunia ambayo watu wamejikinai, wengine wamekubali kutembea uchi kwenye dunia, wengine wamekubali kutembea na mavazi ya aibu, wengine wameendelea Bwana kuishi kama wanavyotaka, kama Mungu anavyotaka. Hata hawaogopi watoto, hawaogopi jamii, hawaogopi wazazi wao, hawaogopi, lakini wanafanya vitu vya ovyo. Nipe neema Mungu ya kukupendeza. Usijisahau, kumbuka dunia ni njia, dunia ni njia, na kila aliye katika dunia anapita. Kule unakwenda ndio mtihani. Fanya ufanyavyo, dunia ni njia. Tenda utendayo, dunia ni njia. Unapita. Kwamba ni profesa unapita, kwamba ni tajiri unapita, wewe ni msomi unapita, kwamba una ma PhD unapita, kwamba si ni injinia unapita, kwamba ni mchungaji unapita, kwamba ni askofu unapita, kwamba ni nani unapita. Dunia ni njia hii, haiwezi kukufuga milele. Na ndio maana hata wakina Nuhu waliishi miaka mingi zaidi ya miaka 950, lakini walipita. Hata wakina Adamu waliishi miaka mingi, lakini walipita. Leo hawapo duniani. Wewe nani? Hata wakina Yezebeli mama wa makahaba waliovaa vimini kama wewe, waliojipamba kama wewe, waliokuwa ndio mainjinia wa mitindo kama wewe, waliokuwa warembo kuliko hata wewe, lakini leo walipita duniani njia, hawapo, na habari zao zimebaki historia. Habari zao zimebaki historia. Walikuwepo matajiri waliokuwa na mali za kila aina, waliooa maprofesa wa kuoa kama Sulemani aliyekuwa na wake 1000, lakini dunia ni njia, walipita. Dunia ni njia, walipita. Mali zao hazikuwasaidia, utajiri wao haukuwasaidia, afya zao hazikuwasaidia. Maana unaweza ukajitazama, mimi na afya hiyo kuokoka. Sikiliza, walikuwepo wenye afya walipita, walikuwepo wenye afya ambao walikuwa wanaitwa majina makubwa, walikuwepo wasumbufu watukutu kuliko wewe, walipita. Walikuwepo majenerali walipita, walikuwepo watu wenye nguvu, wenye misuli kama wakina Goliati, lakini leo walipita, maana dunia ni njia. Yesu anatamani ubadilishe mkao wako, uwe na namna ya kusema Mungu, hata haya ulionipa ni wewe Bwana, maisha ninayoishi ni wewe Bwana, watoto nilio nao ni wewe Bwana. Maana kuna wengine wanatamani watoto hawana, lakini mimi umenipa ni wewe Bwana. Huna nafasi ya kujivuna, maana dunia ni njia. Unaweza ukajivuna leo na watoto wako na Mungu akawaondoa. Unaweza ukajivuna, mimi nina mume, niokoke wakati mume ndio tumaini langu, akamuondoa. Maana dunia hii ni njia. Weka tumaini lako kwa Mungu na acha kiburi, mtumikie Mungu. Yeye ndiye aliyebeba hatima ya maisha yako. Yeye ndiye aliyebeba hatima ya maisha yangu. Kila wakati, kila wakati mtafakari Mungu. Acha kutafakari ulivyo navyo. Acha kutafakari maisha unayoishi. Acha kutafakari shida ulizonazo. Acha kutafakari wakati unaopita. Tafakari Mungu. Maana kuna watu wanatamani pia wawe kama wewe, hawawezi. Kwa kumbe kiburi hakifai. Mwambie Mungu, nipe neema ya kuishi nyumbani mwako kiukamilifu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu unayeweza.